Msikilizaji wangu, karibu kwa fundisho la leo. Kichwa chake ni Mungu asiye na kipimo au Mungu asiyepimika. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi kutoka jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Vipindi ambavyo vimepita nimetoa shuhuda wangu, mambo makubwa Mungu amenitendea baada ya kuteseka, kuugua miaka 17 na jinsi Mungu aliniponya. Na namalizia vipindi vya shuhuda ndio tuingie kwa mafundisho mengine, mafundisho ambayo ni ya kila wiki sasa, Mungu akipenda taendelea nayo. Na kitu kimoja, msingi mmoja ambayo Mungu amenijengea, pamoja na mambo mengi amenifundisha, kuna jambo moja au mawili ambayo Mungu amenijengea msingi wa kuliamini neno lake jinsi lilivyo. Na ukiamini neno la Mungu jinsi lilivyo, linakuwa na nguvu ya ajabu mno, kwa maana Mungu hapimiki. Linakuwa na uponyaji mkubwa mno, kufunguliwa na mambo makubwa yanatendeka unapoamini neno la Mungu jinsi lilivyo. Nilishare kuhusu kugeuka kwangu, sehemu ambayo ilikuwa na kugeuka kwa ajabu mno. Kabla ya hiyo kulikuwa na sehemu nyingine ambayo niligeuka kiasi, nilifanya ile kwa Kiingereza nasema radical turnaround, ndio baadaye kaja kuja ile ambayo nitoa shuhuda wiki mbili ambazo zimepita. Na ni wakati nilikuwa nimeanza kuugua, wakati nilianza kupooza upande moja, ndio pua nilikuwa nimeanza kufunga, sikio limefunga upande moja, sisikii upande wa kushoto. Huu ndio upande wangu wa kushoto, lakini kwenye selfie video unaweza fikiria ni upande wa kulia. Lile pua lilikuwa limefunga kidogo, mdomo umefunga, nilikuwa nimeanza kuparalyze, kupooza, lakini sikuwa na habari wakati ule. Nakumbuka Maria wakati yule alikuwa ni girlfriend yangu, si mke wangu wakati ule. Hata hatukuwa tumepanga kuoana. Maria aliniomba tuwe tunaenda kwenye kuabudu Ekaristia mara moja angalau kwa wiki. Nilikuwa nimerudi kanisani tu baada ya miaka 14 kupotea kanisani. Na pale Nairobi mahali tulikuwa tunaishi wakati ule, Maria alikuwa anaishi kwake na mimi kwangu. Wakati ule nimepoteza kazi, mambo ni magumu, lakini bado naendesha gari. Ilikuwa naondoka na gari langu naenda pale Westlands, mahali nilikuwa nafanya kazi, tunaingia kanisa la Consolata, Consolata Shrine. Kuna chapel moja pale ambaye kuna kuabudu Ekaristia masaa 24 kwa siku. Kila wakati kuna watu wanaabudu Ekaristia. Msikilizaji wangu, sisi wa Katoliki tunaabudu Ekaristia sababu Yesu alisema. Yesu ndio mwenye kusema huu ni mwili wangu, hii ni damu yangu. Na Yesu akishasema sina budi kwenda kuuliza mtu mwingine yote, wala si profesa wala si nani. Kwa maana Yesu ndio mwanzo na mwisho. Yeye ndio Alfa na Omega. Na kama amesema huyu ni yeye, nitamuuliza nani mwingine? Ndio maana sisi tunaabudu Ekaristia. Misalaba hii hatuabudu. Na Mungu hakukataza kuwa na misalaba michongo. Mungu alichokataza, tafundishana kule mbele. Ukiangalia ile amri ya Mungu, alikataza kuwa na michongo kwa nia ya kuabudu, hakukataza michongo pasi. Hilo lieleweke. Tafundishana baadaye. Hasa pale kwenye chapel tunaenda pale kile Ijumaa lisali moja. Mimi nimesahau kusali, nimepotea kanisani miaka 14. Sala ya Baba Yetu siwezi kumaliza vizuri. Salamu Maria sina habari. Watu wanakaa na nyamaza na mwangalia Yesu Ekaristia tu. Mimi nilikuwa na tunasema boredom, naboeka, na kosa la kufanya. Na yani nachanganyikiwa. Maria ametulia, amepiga magoti anasali. Watu wanasali kimya, hamna kuongea. Sasa nikawa natafuta vitabu vya watakatifu yuko pale, nisome story, angalau niwe busy kwa ile sali moja. Nikachukua kitabu kamoja kadogo tu, ka mtakatifu mmoja anaitwa Mtakatifu Bakhita. Huyu ni dada Msudanese, ametoka hapa Darfur, jirani zetu. Kwa mpango wa Mungu amechukuliwa na familia ambayo inajua Mungu akuwa kama slave girl, mtumwa. Wakaenda Italia, kijiji kimoja kinaitwa Shio. Wazungu tu, watu weupe. Yeye ndiye alikuwa Mwafrika wa pekee kwenye kile kijiji, kakijiji kadogo tu. Wakati wa vita vya dunia, wale wazungu wengine wakija kupigana na wazungu wa kijiji chao, wakati ule Bakhita amekuwa sister, yuko kwenye convent, amemjua Mungu wa kweli. Watu wote wanakimbia, masista wanakimbia, mapadre wanakimbia, Bakhita anabaki peke yake, anakataa kimbia. Wale baada ya vita wakirudi namuuliza kwa nini hukukimbia, anasema hata wakipiga risasi nani ataamua kama nitakufa ama sitakufa? Yaani ile ilianza kuchallenge, kusisimua imani yangu. Nikawa namuuliza Mungu, yani duniani kuna watu wenye imani kama hii. Kuna watu ambao hata hawaogopi risasi, hawaogopi bunduki, hawaogopi grenade. Wanaamini kabisa kama hujaamua hatakufa, hatakufa. Imani yangu ikaanza kuchangamshwa humo ndani. Kila Ijumaa, hasa nilikuwa natamani tukimbie pale, tukae ndio nisome kile kitabu. Tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2001, siku ambayo sitasahau, Ilikuwa ni Ijumaa jioni, tuko pale kwenye chapo. Watu wamepiga magoti, wanasali, wanamwabudu Yesu wa Ekaristia. Mimi niko pale, naamini kabisa ni Mungu yuko mbele yangu, lakini imani nilikuwa nimepoteza, ndio nilikuwa nimeanza kujenga imani tena polepole. Nasoma kile kitabu cha Bakhita, nasoma ile eneo ambao wale maadui walikuja wakatupa bomu 50 kwa kile kijiji. Hamna mtu mwingine, watu wote wamekimbia. Masista, mapadi, Wakristo wote wamekimbia. Hamna mtu mwingine, Bakhita peke yake. Bomu 50 na hakuna hata moja iliyolipuka. Imani yangu ikapanda juu. Nikawa namuuliza Mungu maswali. Kwa ajili ya mtu mmoja mwaminifu, mtu mmoja anayetafuta utakatifu, umeamua kuzuia bomu 50 hazilipuki. Nikapiga magoti, nikashika sikio la kushoto. Nimesahau mdomo umefunga mapua. Unajua kama hausikii mara nyingi unatamani usikie kwanza. Kusikia ni kiungo muhimu sana cha mwanadamu. Nilikuwa pande moja sisikii, sikio limekufa. Nikaa nashika sikio namwambia Mungu, Mungu mimi ni mchafu, sala yangu hata huwezi kusikia. Lakini huyu Bakhita huyu mtakatifu huyu akiniombea, sikio langu litafunguka. Sikumaliza. Muujiza wangu wa kwanza nilisikia sikio pa likafunguka. Yaani nilichanganyikiwa. Wakristo wanaoomba na hawaamini kuna miujiza ya uponyaji. Nilikuwa mmoja wao. Nilichanganyikiwa kabisa nikashindwa kuendelea kuomba. Niliomba sikio likafunguka, mdomo ukabaki, mapua ikabaki. Sikuweza kusali tena. Nilianza kutetemeka na kusweat. Na pale Nairobi ni baridi wakati ule. Nilianza kusweat. Nikatoka nje niangalie bingu nione kama ni kweli ama naota. Maria akanifuata nje. Nikaahidi Mungu mambo matatu. Baada ya Maria kuuliza kuna nini, nikamweleza huo muujiza. Niliahidi Mungu mambo matatu ambaye yako kwenye Solace in Soul. Nimekueleza wiki jana, wiki juzi, kitabu hiki kina mambo mengi mno ambaye sijaweza kuyazungumzia kwenye mafundisho haya. Kina shuhuda nyingi mno za ajabu ambazo nitashare chache siku hii ya leo. Mungu ni wa ajabu. Mungu hapimiki. Anaweza tumia mtu yeyote au kitu chochote. Nakumbuka niliahidi Mungu mambo matatu kwenye kitabu hiki. Na moja yale ndiyo mwahidi, niliambia Mungu kuanzia leo mpaka nife sitawahi tena lala na mwanamke mwingine ila mke wangu wa ndoa. Sijawahi, sitawahi kwa jina la Yesu. Ee Yesu niwezeshe. Watu wanasema inawezekana, inawezekana. Nilikuwa mtu ambaye wakati ule alikuwa anapenda wanawake sana, lakini kuanzia siku hiyo lile pepo la lasi lile kutamantamani, nashukuru Mungu aliniondolea kwa sehemu hiyo. Nashukuru au utakatifu huo kiasi, na naomba maeneo mengine Mungu asaidie kuachilia vile nimeachilia hilo eneo. Unaweza, linawezekana. Dunia inasema haiwezekani, Mungu anasema unaweza. Ukimwamini, ukimtumainia Mungu asiye na kipimo, inawezekana. Mungu akanijengea imani kwamba wakati huo anaweza hata kuponya kupitia kwa vitabu. Ndio maana wakati naandika vitabu vyangu vyote, naandika nikisali, naandika nikimlilia Mungu. Vitabu vifanye jinsi ambavyo Mungu alinifanyia na kale kitabu kadogo Kabakita. Na nimeona Mungu akitenda miujiza mingi sana kupitia vitabu hivi. Vingi, si miujiza Kenya tu, bali dunia nzima. Na naomba Mungu akutane na wewe. Anaweza tumia mtu yeyote au kitu chochote. Pamoja na huo muujiza ulionijengea msingi huo, nakumbuka ile turning point, kule kugeuka kwangu ambaye nilishare wiki mbili ambazo zimepita. Nakumbuka pale chini Mungu aliweza kunizungumzia na neno la Mungu ambalo nilihubiriwa nikiwa form 2 mahali niliacha kwenda kanisa. Yule mwalimu aliyekuwa anahubiri kuhusu Yesu na mitume, lile neno Mungu alilitumia wakati huo miaka mingi baadaye kunizungumzia na kuniponya kupitia kwa lile neno. Neno la Mungu lina nguvu. Mungu ni unlimited. Yeye hapimiki, hana kipimo, anaweza yote. Asa msikilizaji wangu, hata neno hili la leo Mungu anaweza kulitumia kwako leo au miaka inayokuja. Neno la Mungu halipotei bure. Ni kama mvua ikinyesha, lazima alichokusudia Mungu kitatendeka. Naomba iwe hivyo kwa maisha yako. Baadaye kwenye Biblia nakuta kwenye kitabu cha Hekima. Najua Biblia zingine hazina hiki kitabu. Jamani, mngejua yale ambayo mnakosa kwenye vitabu hivi vyenye hekima ya ajabu. Jamani, ungeenda kutafuta Biblia iliyo na vitabu vyote. Najua kuna mambo mengi tu, lakini ukweli ni kwamba vitabu vingine viling'olewa vikuongezwa kwenye Biblia. Hiyo ni ya siku nyingine nitazungumzia. Hivi vitabu vina hekima ya ajabu mno. Kitabu hiki cha Hekima ya Suleimani sura ile ya 16 Mstari wa 12 nasema, waliponywa sio kwa miti shamba wala kwa dawa yoyote ile, bali kwa neno lako e Bwana lenye kuponya watu wote. Waliponywa sio kwa miti shamba, sio kwa madawa, sio kwa daktari, sio kwa jambo lingine lolote, bali kwa neno la Mungu lenye kuponya watu wote. Msikilizaji wangu, nataka uelewe leo, daktari aponye, madawa yaponye, mitishamba iponye, anayeponya ni Mungu. Kabla Mungu atamke pona, unaweza ona madaktari wote wazuri dunia nzima, unaweza kunywa mitishamba yote dunia nzima, unaweza tumia madawa aina gani yote ukose kupona, kwa maana Mungu hajatamka uponyaji. Na kuna mwingine anaweza kosa hata kutumia madawa na apone. Mungu ndiye amepatia madaktari hekima. Mungu ndiye ametia nguvu yake kwenye miti. Mungu ndiye ametia nguvu yake kwenye madawa. Ile yote inatumika katika hali hii ambayo Mungu ametia nguvu zake, ndio yeye akupe uponyaji kupitia kwa njia hizi. Kwa hivyo hatutapuuza madaktari, lakini Mungu neno lake ndio amina. Hili somo, ule uponyaji wangu pale chini, testimony ya Bakita ilinijengea msingi mzuri sana kwa maisha yangu, msingi wa kuamini Mungu jinsi alivyo. Na kweli nimeona Mungu huyu ambaye hapimiki akifanya mambo makubwa. Nimeona Mungu huyu ambaye hana kipimo akibadilisha maisha machungu makubwa ya miaka 17 kuwa kama kadhahabu fulani ambako Mungu anakatumia kuleta uponyaji mkubwa kwa watu wengi. Anabadilisha jambo mbaya, kitu ambacho kinakaa kibaya kweli, anakifanya kuwa kama dhahabu. Anabadilisha maisha ya Paulo ambaye alikuwa Saulo, ambaye alikuwa na uwa Kristo, alikuwa anafanya mambo mabaya. Anabadilisha hayo, anayatumia kuhubiri mataifa, kuandika barua nyingi kwenye Agano la Kale. Huu ni Mungu wa ajabu mno. Mungu huyu anaweza tumia mtu yoyote au kitu chochote akipenda na tukimwamini. Hapimiki. Unlimited. Hana kipimo kabisa. Yeye yuko tu mwanzo na mwisho ambao huwezi ukapima. Ndio huyu Mungu wetu. Musa wakati wako jangwani, Farao amwafuata na jeshi lake, wamefika bahari ya Shamu, hamna njia, wanaona kifo. Mungu anauliza Musa, una nini mkononi? Sababu gani? Wayahudi wamekosa kumwamini, wanamtukana Mungu pamoja na miujiza yote ambayo wameona, hawamwamini Mungu. Anaamua badala ya kuweka nguvu zake kwa mwanadamu, anatia kwenye kifimbo. Mungu anaweza tumia mtu yoyote au kitu chochote. Hiyo wakati alitumia fimbo, ikainuliwa, bahari ikagawanyika. Hapimiki. Anaweza tumia kiumbe chochote, kwa maana yeye ni Mungu, yeye ndiye ameumba vyote pamoja na wewe na mimi, viumbe vyake tu. Wakati wana Israeli wanaumwa na nyoka kule jangwani, sumu inawaua, wanamlilia Mungu. Mungu anasema leo hii natumia uponyaji kwa njia tofauti. Anaambia Musa, chonga nyoka wa shaba, chonga mchongo. Huyu Mungu akataza michongo. Kama alikataza michongo, hangeambia Musa achonge nyoka wa shaba image, ainue juu, na hawa watu wa Mungu wakitaka kupona siku hiyo, lazima watazame yule nyoka mchongo ili wapone. Mimi na wewe tukitazama mchongo Yesu msalabani, vile nyoka wa shaba aliinuliwa, Yesu ameinuliwa, ukimtazama kwa macho yako ya ndani utapona. Hakukataza michongo. Ya siku nyingine hiyo. Ya siku nyingine hiyo. Jamani, tueleweni neno la Mungu. Tuacheni kuliangalia juu juu. Twendeni kwa undani. Tutafute Roho Mtakatifu atusaidie. Kama kweli tumepata ubatizo wa Roho Mtakatifu, atasaidia. Tuache kutafuta elimu ya kibinadamu, bali tuongozwe na elimu ya Mwenyezi Mungu. Neno liko wazi. Pale Consolata Shrine, uponyaji huu ulipoanza pale na pale chini, ile turning point, mageuko pale nilipogeuka kabisa, iliniwekea imani kwamba Mungu anaweza ponya kutumia chochote, hata vitabu. Ndio nikasema nimeandika vitabu vyangu nikiwa na imani kabisa Mungu anaweza kuvitumia kuleta uponyaji. Wiki moja hii kitabu kimetoka, shuhuda zikaanza kuja. Nikashangaa. Mimi sikupanga kuwa mhubiri jamani. Nilitamani kuwa bilionea, kutengeneza mapesa kule nje.
Na nilikuwa naelekea hiyo njia, Mungu akaniweka chini akaniambia, mwanangu, sikukuumba utengeze mabilioni ya pesa, nilikuumba utengeneze nyoyo za watu. Sikupanga kabisa. Lakini leo hii roho moja ikiokolewa moja, mimi ni zaidi ya bilionea. Roho moja ni mabilioni mengi mno. Ndio niliacha mabilioni ya pesa kafuata roho za watu. Naomba wewe na mimi tupatikane leo, niwe bilionea kweli kweli. Haleluya. Wiki moja baada ya kitabu kimetoka, shuhuda zimeanza. Ndani ya miaka miwili, shuhuda mbili za watu waliopooza upande moja, jinsi ilikuwa nimepooza, wamesoma kitabu hiki, wameinuka, wametembea. Moja Mkatoliki, moja Mprotestanti. Na huyu Mprotestanti ushuhuda umetokana na pasta mwanamke, pasta mama, ambaye dada yake nifanya kazi naye, akasoma kitabu hiki, akampelekea pasta, akasoma, akaguswa. Mshiriki wake mmoja amepooza, akaenda akampa ushuhuda wangu, akampa kitabu. Pasta ananiambia yule mzee alisoma kitabu, yule mwenye alikuwa mgonjwa alisoma kitabu, imani ikaongezeka kwa Mungu. Mungu anayesema iwe kama ulivyoamini, kupitia imani aliyemjengea kwa kitabu, alisimama akatembea. Yule kutoka Katoliki ni ushuhuda ambao unatokana na sister moja jimbo kuu la Mombasa, ambaye alimpa kitabu, ushuhuda huu, akaamini akatembea. Na shuhuda nyingi mno ambazo zimetokana na kitabu hiki cha Solace in Sorrow na vile vingine pia. Padri mmoja Uganda, Father Raphael, ana ushuhuda ya dada moja ambaye alikuwa na colon cancer, cancer kwenye colon. Colon sijui kwa Kiswahili. Ameenda amepimwa, anangojea aanze chemotherapy na radiation. Amepewa kitabu na father, wamesali. Amesoma kitabu, ameona jinsi Mungu alivyoniponya, imani yake kwa Mungu imeinuka. Ameenda kupimwa, hamna kansa tena. Jamani, nimeona Mungu akifanya mambo makubwa sana, mambo makubwa sana. Na ndio maana nimejengewa imani na naamini kabisa hata leo ukiamini hili neno lina uwezo wa kukuponya, kukufungua, kutoa mapepo na uwe huru kweli kweli ukiamini huyu Mungu asiye na kipimo. Nakumbuka dada moja ambaye ndugu yake moja ni padri, ndugu yake mwingine ni mwanakarama, tuko kwenye wanakarama pamoja. Huyu dada alikuwa Mkatoliki, akahama kanisa akaenda kwa madhehebu safi, akasema hamna wokovu Katoliki. Amesoma, amepata degree mbili, masters ya linguistic, mambo ya lugha. Amepata kazi kule Zanzibar university moja. Ameenda kule pamoja na kazi lecturer, ameshikana na sheikh moja Muislamu, akaanza mapenzi. Yule jamaa akamtupia majini, yule dada akachanganyikiwa. Anataka kujiua, akiamka anataka kujiua. Familia ikakutana, wakamtuma huyu ndugu ambaye ni mwanakarama mkarismatic aende Zanzibar akalete dada yao nyumbani. Akaenda, wakaenda hospitali Zanzibar, hamna kitu. Hospitali Tanzania hamna kitu. Wakaja Kenya hospitali hamna. Wakaenda madhehebu yote kusali, wakaomba kwa lugha, wakafunga, wakafanya kila kitu, hamna lolote. Dada zikiamka, yale majina yakiamka, anataka kujiua. Ndugu yake siku moja akamwambia, jamani, naomba twende Cathedral Mombasa, kuna sala kila Jumanne, kuna huduma pale kila Jumanne. Yule dada alicheka. Kamuuliza, tumeenda madhehebu yote, nimeombewa kule kote, hamna uponyaji. Katoliki mahali hamna roho ndio nitapona? Kaambia, jamani, naomba twende tu. Akakubali, kwa maana alikuwa desperate. Wakaja kwa huduma ile ya Jumanne. Baada ya mafundisho na sala, alinifuata nje na ndugu yake. Tukakaa chini tukazungumza. Akanieleza historia. Nikaambia mambo mawili pamoja na mengine niliyomwambia. Mawili. Kwanza, samehe yule sheikh. Akasema siwezi. Mtu aliyemtupia majini nateseka hivi, siwezi. Kaambia jamani, neno la Mungu nasema kama hautamsamehe wewe samehewa. Tumefundishana wiki mbili zimepita. Nikamweleza neno la Mungu nasema kwa ile barua ya kwanza, waraka wa kwanza Yohane 3:15, anayechukia mwenzake ni muuaji. Sababu umemchukia yule na wale wengine ambao umewabeba, wewe ni madara. Mungu atajibuje sala yako? Yule dada akachanganyikiwa. Nikamwambia msamaha ni lazima. Kama unataka Mungu akusamehe, asikie sala yako, lazima umsamehe na wale wengine mwabeba. Jambo la pili, kaambia dada, acha maisha ya dhambi. Usijidanganye utaombewa na mtu aliye na upako kiasi gani, ubaki kwa maisha ya dhambi upate baraka za Mungu. Mimi sitoi baraka, ni za Mungu. Hakuna mtu aliye na uwezo wa kupa baraka kama si Mungu ameachilia.
Na huyu Mungu anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yule dada nikamwambia, vile kwenye maisha ya dhambi ulikuwa na yeye kwenye ngono na si mume wako, una wengine pengine sio waume zako, uko kwenye maisha ya dhambi kulingana na neno la Mungu, wewe ni wa shetani. Uko kule unamwambia Mungu, Mungu niponye, nitoe mapepo haya. Kamwambia kama unataka Mungu akuponye, hama, ondoka kwa shetani, wacha dhambi, kuja ukuwe wa Mungu, atakuponya kwa rahisi sana. Nguvu kwenye kufuata neno la Mungu. Mungu asiye na kipimo. Ukitii neno lake, hata mafundisho ambayo unapokea uanze kuyatii, utafunguliwa, utaponywa, utabarikiwa, kwa maana anaweza, tukitii neno lake. Hata mambo ya COVID, tukitii Mungu kumrudia, kitu kidogo mno kwa Mwenyezi Mungu. Yule dada tulifanya sala fupi sana. Ndugu yake akachukua kitabu cha Solace wakaondoka. Walipoenda akaambia sitawahi rudi Katoliki tena. Nilifikiri jamaa ataniombea, ananiambia tu niwache dhambi nisamehe, sala fupi ati. Ndugu yake akamwambia umetembea kote, umeombewa, majini hayajaenda. Unaambiwa ufanye kitu kidogo unapuuza. Hebu tii alafu tuone itakuwaje. Akaamua kutii. Alipoenda nyumbani peke yake kwa nyumba, ameanza sala, analilia Mungu abadilike, analilia Mungu aishi maisha mazuri. Ameamua kusamehe na tamka msamaha kwa yule jamaa na wengine. Anasoma Solace in Sorrow. Alinipigia simu akipiga mayowe. Asema Steve, Steve, page 163, page 1. Nikamuuliza, jamani, kitabu changu siwezi nikajua kila page inasema nini. Hiyo page 163 ina nini? Inasemaje? Akaniambia nazungumzia kuhusu mkoma aliyeenda kwa Yesu, akamwambia Yesu, ukipenda unaweza kunitakasa. Neno nasema Yesu akamwambia nataka takasika. Yule dada ananiambia anasoma hilo anatapika, anasoma anatapika, kumbe anatakaswa. Nikajua mara moja Mungu anamfungua akipitia neema aliyopokea kwa kitabu. Nikaambia funga kitabu changu, fungua Biblia. Kaambia kwenye Marko 1:40 mpaka 42. Dada anasema alisoma mara 7 kwa Biblia akitapika. Baada ya kutapika mara 7 alisikia usingizi akalala, akachukuliwa na usingizi. Kwenye ndoto analetewa sala za Kikatoliki. Mahali hakuna roho. Akaanza kusali Salamu Maria kwenye ndoto. Akasali zile sala. Alipomaliza akaamka, hamna pepo, hamna jini. Total deliverance, amefunguliwa kabisa. Yule dada alipona vile na akarudi kanisani. Namshukuru Mungu. Sihubiri nikurudishe. Mimi nakupa ukweli, uamuzi ni wako. Uamuzi ni wako, sio wangu, ni wa kwako. Na ujue kwamba kweli pekee ndio itakuweka huru, sio maneno mengine, kweli pekee yake. Huyu dada alirudi, sasa ni lecturer mkubwa hapa Kenya. Nashukuru Mungu. Ushuhuda aliandika page 3, ndio maana na ushare. Na nikausummarize kwenye kitabu changu cha pili, Whom Do You Please? Ni ushuhuda kutokana na Solace, nikasummarize kwenye kitabu cha pili, Whom Do You Please? Jamani, nimeona Mungu akifanya mambo makubwa sana. Yesu anaweza. Yesu hajawahi shindwa. Nitoe ushuhuda mwingine mmoja napoelekea kumaliza fundisho la leo. Nakumbuka siku moja niko Mombasa, dada mmoja amenipigia simu. Ananiambia, Steve, jamani lazima nikuone leo. Nikamwambia wewe nani? Akaniambia jina. Kuna nini? Jamani, niko hapa Coast General Hospital, hospitali kuu hapa Mombasa. Mtoto wetu wa mwaka mmoja amepoteza kuona, amekuwa kipofu, mwezi mzima haoni. Madaktari wamefanya uchunguzi, hamna. Madawa hamna. Wamesema huyu mtoto ako na cataract, sijui vile vilivyo vinafunga funga macho, na ili apate kuona lazima apasuliwe. Mimi nikashangaa cataract, mimi si daktari, mbona hataka kuniona? Ndio akamalizia akasema kuna nesi mmoja hapo hospitalini ametuonesha kitabu chako Solace in Sorrow, na akatuambia kabla mtoto apasuliwe tukutafute tuje tusali pamoja kabla upasuaji huu. Mimi nikashangaa, kasema sawa, tukutane Cathedral saa 10. Nilipozima simu nilimwambia Mungu kitu kimoja. Nikienda Cathedral, Mungu bila wewe kazi bure. Lakini Mungu wewe ukiandamana na mimi wewe, hakika kuna jambo litatendeka. Kwa maana mama ako na matumaini tukisali pamoja, sijui ameambiwa nini, lakini ana imani Mungu hata kuonana tu fanya kitu, kwa maana wewe unaweza.
Nikaendelea shughuli zangu za kawaida. Baadaye nikapata simu nyingine kwa dada moja wa kutoka Mtwapa. Kaambia, Steve, natamani kukuona, nahitaji counseling. Kaambia njoo saa 10 Cathedral. Saa 10 nilikuwa pale, kasoro dakika chache. Nimekaa nje ya ofisi ya Cathedral, kuna benchi hata leo ukienda ipo. Nimekaa pale nje, yule dada wa pili akaja kwanza. Tukaanza sala. Baada ya kusali niliona gari limeingia mbio. Likaja likafanyiwa parking. Baba na mama na mtoto mbio wakaja. Steve, ni sisi ndio tulipiga simu. Yule dada amekaa hapa anasikiliza. Alisikiliza story yote. Kaambia, jamani, mtoto wetu haoni. Nikauliza, kwani yule nasa aliwaambia nini ndio mkainsist lazima tuonane kabla mtoto apasuliwe? Wakanipa ushuhuda ambao mpaka leo wa ajabu mno. Ushuhuda ambao mpaka leo namshangaa Mungu na nguvu zake. Kweli hapimiki. Wakaniambia yule dada anasema nilienda kuhubiri kanisani kwao, St. Francis of Assisi Customs hapa Mombasa. Na baadaye akasikia ushuhuda wangu na akanunua Solace in Sorrow. Aliposoma akaona miujiza ambayo Mungu anatenda, imani yake ikajengeka. Wakaa na mgonjwa pale Coast General, amekaa kwenye koma, hasikii, hawezi pumua, amewekwa kwenye mashini, yani yuko tu ni kama mtu amekufa kwa wiki mzima. Wamekaa na yeye pale, madaktari wamejaribu kumrudishia uhai kwa njia zao na nguvu zao na neema ambayo Mungu amewapa imeshindikana. Jioni moja, huu dada alifanya sala fupi pale karibu na mgonjwa. Akasema, Mungu uliyemponya Steve baada ya miaka 17, Mungu ambaye umemtumia Steve kwa njia ya ajabu mno, kitabu chake umekutumia kuleta uponyaji kwa watu wengi sana, naomba Mungu hata huyu mgonjwa umponye. Yule nasa alimaliza sala, akaacha kitabu hapo chini, akaondoka. Anasema asubuhi alipokuja alishangaa, mgonjwa amefungua macho, mgonjwa anapumua, mgonjwa ameanza kurudi kwenye ufahamu wake. Kitabu. Mungu anaweza tumia mtu yoyote au kitu chochote. Alitumia fimbo ya Musa, na hakika nimemuona akitumia kitabu hiki kwa njia ambaye siwezi kueleza. Nilishangaa ushuhuda huo, pamoja na shuhuda zingine nyingi kutokana na Solace in Sorrow na vitabu vyangu vingine. Nilishangaa. Nikaamua kupatia hii familia ushuhuda mwingine mmoja kuwajengea imani kabla tusali. Nikawashauri kwa maana wako wamefunga ndoa. Nikaambia kutokufunga ndoa, ndoa yenu kama haijabarikiwa kanisani, mmefungua mlango shetani kuwatesa. Inawezekana mtoto wenu anateswa na ibilisi kwa maana mlango uko wazi wa kumpatia malaana. Kwa shauri baadaye atamuona pale. Ushuhuda wa mwisho ndio wapatia kuhusu mama moja. Saizi ni mama, ameolewa, ana watoto. Alizaliwa sikio moja alisikii, deaf. Amepelekwa hospitali na wazazi toka akiwa mtoto mdogo, hamna. Sasa ni mtu mzima, ana familia. Ameenda kwa daktari, ameambiwa ulivyoambiwa lazima upasuliwe, hamna njia nyingine. Dada anauza greens, mboga mboga na nini, hana hela. Akawacha 300 ya Kenya na daktari, akafunguliwa kitabu atakuwa analeta inaandikwa mpaka itoshe ya kupasuliwa. Sio ingetosha mwaka gani? Baada ya kuacha 300 ameenda Dandora Holy Cross Catholic Church. Amekuta dada moja anaitwa Anna ambaye ni wa charismatic, ni praise and worship. Wamesali pamoja. Anna akamwambia, akampa Solace in Sorrow ya kwake. Akamwambia nenda usome kitabu na uamini Mungu anavyokuambia, utende vile Mungu anavyokuambia. Dada anasema alisoma, akasoma, imani yake ikawa inakuwa challenge. Siku ya mwisho anamalizia, anasema akiwa kitandani alisikia usingizi anaposoma kumalizia na akalala. Asubuhi ameamka, amejipata kitabu kimemfunika kwenye uso. Akakitupa, akakaa kwenye kitanda, akaanza kutafakari, nilikuwa nafanyaje? Nilikuwa nasali, nilikuwa nasoma kitabu, nikapata usingizi. Halafu akasikiliza sikio ambalo halijawahi kusikia toka azaliwe, lilifunguka usiku, anasikia vizuri kabisa. Dada alikimbia mbio kwa daktari, akamwambia daktari, naomba 300 yangu regesha, Yesu amemaliza kila kitu. Msikilizaji wangu, huyu Mungu hapimiki, hana kipimo, anaweza yote. Nimalizie kwa Marko 16 mstari wa 14 hadi 20. Yesu amefufuka, amepata wale 11, kwa maana Yuda amejiua. Hasa ni mitume 11. Amewakemea kwa kukosa imani, kwa sababu hakuamini wale waliosema amefufuka. Anawakemea. Leo hii mimi na wewe tuwe mmoja wa wale 11. Hajakufa kama Yuda, bado kuna matumaini. Anatukemea kwa kukosa imani.
Na leo tuombe Mungu msamaha sababu hatujamwamini kutosha. Hatujaamini kwamba yeye ni unlimited, anaweza yote. Tuombe leo atusamehe tupate kumwamini kweli kweli, na utaona nguvu zake na mkono wake. Baada ya hapo akawaambia na watumwa ulimwengu wote wakahubiri neno ili ambalo nahubiriwa hata leo, na wabatizwe. Amesema watakaobatizwa na kuamini wataokolewa, wasiobatizwa wameshajihukumu wenyewe. Mstari wa 17 na 18 anasema kwa wale wanaoamini. Je, wewe ni muumini? Anasema kwa wale wanaoamini. Tuliongea kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa maji, kuachilia Roho Mtakatifu akutawale. Hao ndio wanaoamini ambao wanatafuta kuwa sio upande wa shetani, upande wa dhambi, wanatafuta kuwa upande wa Mungu. Hao ndio wanaoamini. Wanasamehe wengine, hao ndio wanaoamini. Mungu anasema leo kama wewe ni muumini, anasema ishara na miujiza itaandamana na wewe. Hajasema wewe utakimbiza ishara na miujiza, nabii huku, nabii Yesu huku. Anasema ishara na miujiza itaambatana na wewe. Ishara na miujiza. Na ndio vile niomba Mungu nikienda kuona yule mtoto mdogo, ishara na miujiza iambatane na mimi. Ishara na miujiza. Anasema watakemea mapepo yataondoka. Hata wataongea kwa lugha mpya. Hata wakishika nyoka haitawadhuru. Wakinywa sumu hawafi, wanaoamini. Na wakiwekea wagonjwa mikono watapona. Nakumbuka tulisali na yule mtoto, yule msichana aliyekuja counseling yupo anasikiliza, anaona. Tulisali tukaomba msamaha kwa ajili ya dhambi za wazazi, mababu, ukoo. Tukavunja laana kwa jina la Yesu. Nikaweka vidole viwili hapa kwenye macho. Sema Yesu ukipenda mponye. Wewe ndio umesema tukuombea walio wagonjwa tuwekee mikono watapona. Amini usiamini. Nilipomaliza nikamwambia nimemaliza kwangu, endeni, iliyobaki ni ya Yesu. Yule dada aliyekuja kwa counseling akauliza, mnasema mtoto haoni? Wakasema ndio. Akafanya mikono hivi. Amini usiamini, kitoto kilianza kufuata mkono. Kikafuata mkono, macho yalifunguka hivi. Haleluya. Hata mimi siku expect endeke hapo hapo, kweli kabisa siku expect. Mimi nilifanya yangu nikaacha. Kumbe Mungu alitaka muujiza wa papo hapo. Watawekea wagonjwa mikono nao watapona. Leo tuombe msamaha kwa kutokumwamini Mungu mwenye uwezo wote. Tuombe neema ya kumwamini na muujiza wako ukutane nao leo. Mitume waliamini. Mstari wa 20 nasema mitume walienda wakahubiri lile neno. Inayonifurahisha nasema na Yesu akafanya kazi pamoja nao. Hawakufanya kazi peke yao. Mungu nakuomba usiwahi kuniwacha. Naomba nisifanye kazi peke yangu. Naomba haya mahubiri nisiwe peke, mbali uwe na mimi. Ili anavyosema Yesu alifanya kazi pamoja nao na akathibitisha neno analohubiri ni kweli kwa kutenda miujiza. Yesu ndiye anatenda miujiza kuthibitisha tunachohubiri ni kweli. Na leo nakuomba Mungu uliye hai, thibitisha haya mafundisho ni ya kweli kwa kutenda miujiza. Naomba miujiza mingi mno itendeke kwa fundisho hili. Watu watoe shuhuda kwa familia zao, kwa ndoa zao. Hata mimi nipokee shuhuda ambao unafanya leo na sasa hivi Bwana Kristo Mfalme, kama ulivyoponya huyo mtoto aliyekuwa amekuwa haoni mwezi mzima, ukatenda muujiza wa ajabu. Kama ulivyomponya huyo mama ambaye alikuwa sikio moja halisikii miaka, anangojea upasuaji, ukamfungua kupitia kusoma kitabu. Kama miujiza mengi ambayo nimetaja leo, mimi mwenyewe uliniponya kupitia neno lako, neno la form 2 unanikumbusha, unanifungua nalo Bwana. Kwa kusamehe. Mungu naomba upe msikilizaji wangu neema ya kusamehe watesi wake wote, na hata mimi nisamehe wote. Mungu naomba utusamehe pia kwa kutokuamini. Naomba damu yako ituoshe, itutakase, itubadilishe, damu inayonena mema juu ya maisha yetu. Naomba Bwana uliyesema tawekea wagonjwa mikono watapona. Nimenyanyua mkono wangu Bwana, naomba uachilie nguvu za uponyaji na kufunguliwa. Ponya msikilizaji wangu, mfungue na mnyororo yote ya laana, dhambi na mauti. Hata nguvu za giza kabisa zitoweke kwa jina la Yesu, ziondoke zote na zifunga chini ya msalaba wako Bwana. Kamilisha, kwa maana unaweza. Wewe ni Mungu usiyepimika, unaweza yote. Jitukuze Bwana, tuwekee ukuta wa moto, ishi ndani yetu hapa duniani, utufanikishe na mwisho wa safari hii tuwe naye mbinguni milele yote. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa, ukitamani kuendelea kupokea mafundisho, Jisajili kwa mtandao huu wa YouTube kwa kubonyeza kile kidude cha subscribe. Baada ya hiyo, hakikisha ile kengele ya notification pia umebonyeza, ili kila wakati fundisho linapeperushwa unapata ujumbe mdogo kwa simu yako ya mkononi. Pamoja na hiyo, natamani nikueleze tu, wakati huu wa COVID, wa lockdown, natumia simu yangu ya mkononi selfie video kurekodi. Kwenye selfie video, mkono wa kulia unaonekana kama ni mkono wa kushoto. Huu ni mkono wangu wa kulia, lakini kufanya ishara ya msalaba inawezekana ukafikiri ni mkono wa kushoto. La hasha, natumia mkono wa kulia. Mungu akipenda, baada ya COVID na lockdown ataniwezesha kupata mtambo mzuri wa kufanya recording ya mafundisho haya ili iwe sawasawa. Mungu akubariki, anibariki, tukutane kwa fundisho linalofuata. Asante na Mungu akubariki sana.
Ili mpate kwenda